Kiafrika Afrika kubwa zaidi ni fainali ya AFCON ambapo Senegal watakuwa wageni wa Morocco ambao ni wenyeji wa mashindano haya, mechi ambayo tegemewa kuwavutwa ni kuvute baina pande zote mbili, na Senegal wao bwana hawana cha kupoteza kwa sababu msimu uliopita hawakufanya vizuri sana kwenye AFCON. Msimu huu wamefanikiwa kufika fainali. By the way, wana cha kujivunia kwa sababu wamekuwa na kiwango bora sana, hasa ukizingatia kwamba wamepita kwenye njia ngumu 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 kwelikweli. Kama unakuwa na kumbukumbu vizuri, raundi ya 16 walicheza dhidi ya Sudan wakafanikiwa kupita, lakini hatua ya robo fainali walicheza dhidi ya Mali na hatua ya nusu fainali ilikuwa ni dhidi ya Misri, na fainali hivi sasa wanakwenda kucheza dhidi ya Morocco. Lakini Morocco wao pia njia yao haikuwa ngumu sana, japo watu wanasema kwamba jamani kama walibebwa hivi, lakini raundi ya 16 walicheza dhidi ya Tanzania walishinda 1-0, dhidi ya Kameruni kwa robo fainali walishinda 2-0. Nusu fainali mechi ambayo ilisha matuta 4-2 dhidi ya Nigeria ni mchezo ambao by the way alilaumiwa sana Samuel Chukwueze. Jamaa anaonekana ni kama aliwa disappoint watu hivi. Sasa fainali ni Morocco dhidi ya Senegal majira saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki siku ya Jumapili. Nyota wa kutazamwa zaidi kwenye fainali hii ni Brahim Diaz, nyota wa Real Madrid na timu ya taifa ya Morocco, ambaye mpaka hivi sasa amefanikiwa kufunga mabao 5 na kuisaidia timu yake ya taifa Morocco kufika fainali ya mataifa haya ya mataifa huru ya Afrika AFCON 2025. Sasa mpaka hapa ambapo imefikia fainali ya AFCON 2025 kumekuwa kuna mitizamo mseto ama mitizamo tofauti tofauti ya watu, ambapo wengi wakidai kwamba Morocco ni kama wamebebwa mpaka kufikia hapa ambapo wamefikia. Kuna wengine pia wanasema AFCON 2025 ni kama bingwa alikuwa shaandaliwa hivi, unaelewa? Na kuna wengine pia wanasema kama mwenyeji atatoka mashindano haya atakosa mvuto na wale watu wa matangazo na nini, akiwemo akina Total Energies na wengine wengine watashindwa kufanya vyema biashara zao, hususan wakizungumzia kwenye issue nzima ya attendance, kwa maana ya mashabiki ambao wanahudhuria viwanjani, wengi wakiwa ni wenyeji wa Morocco. Kwa kama timu ya taifa Morocco inakuwa imeondoshwa mapema, maana yake ni kwamba attendance kwenye viwanja inakuwa mbovu. Kwa hiyo hiyo ni mitazamo ya watu, na kuna wengine pia wanaamini Morocco ni uwezo wao ndio ambao umewafikisha hatua finali AFCON 2025, ikiwa ni nguvu kubwa kutoka kwa baadhi ya nyota muhimu kwenye timu ya taifa Morocco, akiwemo kina Yassine Bounou, nyota wa Al Hilal, yuko huyo Achraf Hakimi, nyota wa PSG, Brahim Diaz top scorer mabao 5 mpaka hivi sasa kwenye AFCON 2025, nyota wa Real Madrid, na baadhi ya nyota kibao akiwemo Mazraoui, nyota wa Manchester United. Kwa hiyo mpaka hapo unaona ni kiasi gani hawa jamaa wana timu Morocco. Yaani licha ya kwamba wanabebwa kwenye baadhi ya matukio na nini, lakini wao pia wana timu ambayo inaweza ikawafanya wao wakafanya maajabu kama hivi ambavyo tunaona hivi sasa. Lakini kiufupi mchezo wa mshindi wa tatu nimezungumza sana finali, lakini wacha tuzungumze sasa mchezo wa mshindi wa tatu ambao utapigwa kesho mapema majira saa 1 kamili kwa saa za Tanzania, itakuwa ni Misri dhidi ya Nigeria. Misri wao kinyonge kabisa waliondoshwa na Senegal, na Morocco wao waliwaondosha Nigeria. Sasa tusizungumze sana kuhusu namna ambavyo wameondoshwa na nini, tuzungumze tu mchezo wenyewe kwa sababu muda pia huruhusu. Misri bwana, mpaka hapa ambapo wanapita ni kama wamepita kimazonge mazonge, wengi wanasema hivyo, unajua eh. Sitaki kuzungumza sana kwamba kwa nini wamepita kwenye nyakati hizo, kwa sababu ya aina ya soka la Afrika linafahamika. Mpira wa Afrika ni mgumu, na achilia mbali ugumu wa soka la Afrika, naweza kusema kwamba Misri pia walikutana na timu ngumu pia. Unajua, yani kuna ugumu wa soka la Afrika na mpinzani pia ambaye unakutana naye. Lakini Nigeria ameondoshwa na mwenyeji wa mashindano haya kwa maana ya Morocco. Bahati nzuri zaidi alifanikiwa kufika mpaka kwenye extra time na mpaka matuta pia, matuta 4-2. Penalti mbili ambazo walizipata Nigeria hazikuwafanya wao kusogea mpaka hatua ya fainali. Kwa hiyo tusizungumze sana, lakini ukweli ni kwamba Nigeria wametolewa pengine kwa uzembe wao wenyewe, labda unaweza ukasema na sababu za marefari na nini, lakini hiyo isichukuliwe uzito sana, lakini uzembe wao wenyewe akiwemo bwana mdogo Samuel Chukwueze. Ni Nusu fainali ni mchezo wa mshindi wa tatu ambao umeteka hisia za watu wengi sana. Wengine wanasema Nigeria anapaswa kushinda kabisa mchezo huu kwa sababu kwanza ameshindwa kuqualify kwenye kombe la dunia ambalo linafanyika mwaka huu. Lakini pili, kwa kushindwa kufanya hivyo, kwanza kabla sijaenda kwenye hoja yangu ya pili, kwa kushindwa kufanya hivyo amewa disappoint mashabiki wa timu ya taifa ya Nigeria na mashabiki wa soka kiujumla ambao walikuwa wanatamani Nigeria wafike hatua ya kushiriki mashindano ya kombe la dunia mwaka huu. Lakini cha pili, Nigeria wanapaswa kushinda mchezo huu kwa sababu kama hawatashinda basi kwenye zile FIFA ranking lazima watashuka kwa namna yoyote ile, sijui unaelewa. Kwa hiyo wengi wanasema kwamba kwa sababu mwaka jana alifika fainali, mwaka huu anapaswa pia kufika fainali. Anguko la Nigeria kwenye mashindano haya linachangiwa pia na kujipanga kwa mataifa mengine ambayo mwaka huu yalikuja kivingine kabisa, wakiwemo Morocco ambao mwaka jana hawakufanya vyema. Wako pia hawa wakina Cameroon ambao mwaka jana pia hawakufanya vyema sana, lakini mwaka huu at least wame upgrade, wamefanya vizuri. Yeah, mambo kama hayo. Lakini mchezo wenyewe kiufupi utakuwa ni wa mbinu. Misri ni watu wa kukaa nyuma sana. Of course wana Mohamed Salah, wana Omar Marmoush na baadhi ya wachezaji wakiwemo kina Zizo na baadhi ya wachezaji wengi sana kutoka ligi kuu ya nchini Misri, lakini hiyo huwa haiwafanyi wao kushambulia sana. Mara nyingi ukiwacheki Misri huwa wanacheza yani tunasema huwa wako nyuma mpira muda mwingi. Nakumbuka ule mchezo dhidi ya Afrika Kusini, walicheza nyuma sana, ilikuwa ni hatua ya 16 bora kama sijakosea. Walicheza nyuma sana Misri, yani waliruhusu kushambuliwa kuliko kawaida. Na kama utarudi utazama ule mchezo vizuri, utaungana na mimi kwamba Misri ni taifa ambalo limepita kwa bahati bahati sana, unaelewa? Yani 1-0, mara matuta, yani tangu hatua ya makundi njia zao zimekuwa ngumu sana, lakini hatupaswi kuzungumza sana kwa sababu huo ndio mpira wenyewe. Yani mpira huwa una matokeo ya kushangaza sana. Yani unaweza ukacheza vizuri bado ukatolewa. Kwa mfano Ivory Coast walicheza mpira mwingi sana, lakini mwisho wa siku hatuwaoni kwenye mashindano haya. Kwa hiyo hiyo inaweza kukupa picha kwamba mpira wa miguu ni zaidi ya kucheza vizuri. Yani unaweza ukacheza vizuri na usipate matokeo pia, lakini yule ambaye amecheza vibaya anaweza akatumia baadhi ya nafasi ambazo ni za muhimu na amezipata kwa wakati huo na akafanikiwa kupata mabao ambazo anaweza kumsogeza hatua inayofuata. Yeah, huo ni mchezo ambao mimi binafsi nautazama kama mchezo mwingine mgumu, achilia mbali hii fainali ya Jumapili ambayo wengi wanaitazama kama itakuwa ya moto sana, lakini pia huu mchezo wa mshindi wa tatu utakuwa ni mzuri kwa sababu Misri pia sidhani kama ataendelea kukubali kubaki nyuma asubiri kwenda kupiga matuta dhidi ya Nigeria. Of course wana golikipa mzuri sana Misri, lakini Nigeria pia wanaye kipa mzuri sana Stanley Nwabali. Sasa achilia mbali kuwa na makipa wazuri na nini, stori za hapa na pale, lakini tunapaswa kutizama kama mchezo muhimu zaidi kwa Egypt, lakini mchezo muhimu na mzuri sana kwa Nigeria kuhakikisha wao pia wanarejesha matumaini kwa mashabiki wao ambao walikuwa wamepoteza imani. Lakini tukiachana na fainali hizo za AFCON kwa upande wa Afrika, tupae mpaka kuelekea huko nchini Hispania ambako timu ya Barcelona yenyewe imepanga kumtoa kwa mkopo nyota Marc Andre ter Stegen kuelekea Girona. Marc Andre ter Stegen ni mlinda mlango ambaye ameshindwa kupata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya Barcelona chini ya Hans Flick. Dili hilo linategemea kukamilika mapema mwezi huu Januari, kabla ya dirisha la usajili nchini Hispania halijafungwa. Bwana Marc Andre ter Stegen, maji ya shingo. Unajua miaka ya nyuma huko, miaka minne mitano hapo nyuma, Marc Andre ter Stegen alikuwa ni golikipa namba moja na mlinda mlango ambaye tunaweza tukasema kama alikuwa anategemewa zaidi ndani ya Barcelona kwenye zile dabi, kwa maana El Clasico na michezo mingine ya derbies, jamaa alikuwa anafanya vizuri sana, lakini mwisho wa siku wanasema wakati ni ukuta, muda ukifika utaondoka tu, unataka au hutaki. Kwa hiyo ndo hivyo, zimeshaanza dili za kutolewa kwa mkopo na Januari hii atajiunga na Girona kwa mkopo. Stori nyingine labda ambayo inaweza kuwa ni kubwa weekend hii ni kurejea pia ama kuendelea kwa ligi kubwa barani Ulaya. Na ligi hizo ni pamoja na EPL, Bundesliga pamoja na ligi nyingine kubwa. Lakini Ijumaa ya leo kuna mchezo mmoja mkubwa ambao mimi binafsi na utazama kama mchezo mkubwa kwa leo pale Bundesliga ambapo Werder Bremen atakuwa nyumbani dhidi ya Eintracht Frankfurt. Hawa wote hawajawa na mienendo mizuri sana kwenye mechi zao tano za mwisho. Kwa mfano, Werder Bremen amepoteza mitatu na amedraw michezo miwili. Kwenye michezo mitano ya mwisho mpinzani wake Eintracht Frankfurt amefungwa miwili, amedraw miwili na ameshinda mmoja tu. Hata ukicheki kwenye table hapa hawapishani sana eh. Kwa mfano Eintracht Frankfurt yeye namuona yuko nafasi ya 7, lakini rafiki yake Werder Bremen yuko nafasi ya 13. Hawapishani sana kwa maana ya alama lakini vile vile kwenye msimamo hawapishani sana, wastani wa alama, wastani wa nafasi 6 hivi. Kwa hiyo hii leo Werder Bremen yuko nyumbani, kama atapata na alama 3 leo atafikisha alama 20 ambazo zitamfanya apae mpaka kuelekea nafasi ya 10. Sijui unaelewa eh? Na kumshusha Borussia Mönchengladbach, Wolfsburg pamoja na FC Cologne. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, mchezo wa vuta ni kuvute kwa wale wenzangu. Huu ni mchezo ambao unaweza ukatoa magoli kuanzia 3 na kati ya hayo moja ama mawili ama yote matatu yakafungwa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kipindi cha kwanza kuna goli na mechi itatoa magoli mawili plus. Lakini mchezo mwingine utakuwa ni Espanyol dhidi ya Girona majira ya saa 5 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Hiyo ni La Liga. Lakini Italian Serie A, Atalanta hii leo watacheza bila Ademola Lookman na watakuwa ugenini dhidi ya Pisa. Na Atalanta wamekuwa of course na form nzuri so far, wakishinda michezo minne kati ya mitano ambayo wamecheza siku za karibuni, wakipoteza mchezo mmoja pekee. Na Atalanta mchezo ambao waliupoteza, kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri, ilikuwa ni dhidi ya Internazionale Milan, Inter Milan. Walipoteza bao 1-0. Kwa hiyo ni hivyo, lakini mpinzani ambao anacheza naye ambaye ni Pisa, Pisa yeye hana mwenendo mzuri sana kwenye ligi kuu nchini Italia akiwa nafasi ya 19, alama 13 kwenye michezo 20. Hali ni mbaya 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 kweli kweli kwa Pisa. Pisa hii leo atahitaji kupata angalau alama 3 ili apae mpaka nafasi ya 18 na kumshusha Fiorentina. Fiorentina yeye amezoeleka kuwa nafasi 4, 5, 6, 7, 8 huko juu, lakini hivi sasa yuko nafasi ya 18. Mambo ni mazito kweli kweli kwa Fiorentina. Na mchezo mwingine kwenye French Ligue 1 hii leo, AS Monaco dhidi ya Lorient itakuwa ni majira ya saa 3 kamili za usiku. Hawa wote wana ups and down, kwa maana wanapanda na kushuka. Kwa maana ya AS Monaco michezo yao mitano ya mwisho wameshinda mitatu na wamefungwa miwili. Wakati Orient michezo yao mitano ya mwisho wameshinda mitatu, wamedraw miwili. Kicheki hata kwenye table pia hawa hawapishani sana. Lorient wao wako nafasi ya 12, wakati AS Monaco wao wako nafasi ya 9. Na kama Orient atapata alama 3 hii leo, maana yake atafikisha alama 22, ataweza kumshusha Brest peke yake, na hiyo itategemeana na aggregate ambayo ama tofauti ambao kufunga na kufungwa ambao atakuwa ameyapata dhidi ya Monaco hii leo, japo inabidi apate magoli mengi kweli kweli. Kwa hiyo inawezekana hata kama atapata alama 22, alama 3 hii leo, ataendelea kubaki nafasi hiyo hiyo ya 12, sababu anahitaji kufunga mabao kama matano sita hivi dhidi ya Monaco na yuko ugenini. Kwa hiyo unaweza kuona ni ngumu kiasi gani, lakini vile vile hii leo kutakuwa na mchezo PSG dhidi ya Lille, mchezo mwingine mkubwa mgumu. PSG mchezo wa mwisho alikimbia sana na shughuli za watandika majamvi, aliburuzwa 1-0 kwenye mchezo wa Coupe de France dhidi ya Paris, dabi moja kali kweli kweli ya jiji la Paris, Paris Saint-Germain dhidi ya Paris, mchezo ambao utamatika kwa PSG kufungwa bao 1-0, mchezo ambao ulivuta hisia za watu wengi sana, mchezo ambao ulitawaliwa na matumizi makubwa sana ya nguvu, kadi tatu za njano zilionyeshwa kwenye mchezo huo. Lakini hii leo PSG anaenda kukutana na mwamba mgumu kweli kweli Lille, ambao Lille pia hawana matokeo mazuri sana siku za hivi karibuni. Kwenye michezo mitano ya mwisho wamefungwa mitatu, wameshinda michezo miwili, hali ambayo inawafanya wao kuendelea kusalia nafasi ya 4 kwenye michezo 17, alama 32. Mambo ni mengi kweli kweli, muda mchache, natamani nikusimulie mambo mengi sana kuhusu ligi zile kubwa barani Ulaya, lakini muda hauruhusu hata kidogo. Lakini kesho pia kutakuwa kuna michezo mikubwa. Nikupitishe tu kwenye michezo mikubwa kesho Jumamosi. Nianze na EPL.
English Premier League. Mchezo mkubwa utakuwa ni majira saa 9:30 kwa saa za Tanzania, Manchester United dhidi ya Manchester City. Hii ni dabi ya jiji la Manchester, na mchezo mwingine mkubwa zaidi itakuwa ni Nottingham dhidi ya Arsenal. Kumbuka Arsenal yeye anafukuzia ubingwa wa EPL msimu huu baada ya kukosa kwa miaka mingi sana. Arsenal atahitaji ushindi ili kuendelea kucement ama kuendelea kujikita kileleni. Mpaka hivi sasa Arsenal ana alama 49 ikiwa ni utofauti wa alama 6 na mpinzani wake Manchester City. Kwa hiyo kama kesho Arsenal atashinda na Manchester City akashindwa kupata alama, basi lile gap litaendelea kuwa kubwa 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 kweli kweli. Lakini La Liga michezo mikubwa hapo kesho. By the way, kuna mchezo mmoja tu mkubwa, Real Betis atakuwa nyumbani kukaribisha Villarreal, manyambizi wa manjano, majira saa 5 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Na Bundesliga mchezo mkubwa mmoja tu, RB Leipzig dhidi ya Bayern Munich. Bayern ambayo naweza nikasema ni unstoppable, michezo mitano ya mwisho wameshinda minne, wamedraw mchezo mmoja, nafasi ya kwanza kwenye msimamo wakiwa na alama 47 kwenye michezo 17. Utofauti wao na Borussia Dortmund ambayo yuko nafasi ya pili ni alama 11. Na michezo wako sawa sawa. Lakini hapo kesho Inter Milan watakuwa nyumbani dhidi ya Udinese na mchezo mkubwa zaidi kwenye Italian Serie A hapo kesho naweza kusema haupo, labda Napoli dhidi ya Sassuolo, naweza kusema ni mchezo ambao utakuwa ni wavuta ni kuvute, kwa sababu Napoli amedraw michezo mitatu mfululizo. Kwa kesho atahitaji kufanya jambo mbele ya Sassuolo. Lakini French Ligue 1 mchezo mkubwa labda hakuna mchezo mkubwa, labda Marseille kesho, Marseille ya Mason Greenwood watahitaji kupata alama kwa sababu wao wako nafasi ya tatu alama 32. Kama watapata alama kesho wataendelea kusalia nafasi hiyo hiyo, nafasi ya tatu, lakini kama watapoteza inawezekana pia wakaporomoka kutoka kwenye nafasi ya tatu kushuka mpaka nafasi ya tano, itategemeana na matokeo pia ambayo watapata Lyon na vile vile Lille. Mimi ni Edibili Gaston Ndawala. Dakika za moto kweli kweli, dakika za nyongeza tunaziita hivyo, dakika 17 za moto kwenye soka la kimataifa.